WhatsApp ni kati ya app chache ambazo ni kubwa sana lakini hazijitangazi sana. WhatsApp ina zaidi ya watu bilioni 1 ambao wanaitumia duniani. Na kwa Tanzania hapa kila mtu mwenye smartphone anatumia WhatsApp. Kuna mtu hata kadiriki kusema kwamba sasa hivi ukienda kuomba kazi lazima ujue kutumia WhatsApp kwa sababu kuna WhatsApp group ofisini. Ila kwenye maofisi kuna kuwa na mtu mmoja asiyejulikana ambaye anatoka anaanzisha group lake la WhatsApp, anamweka kila mtu isipokuwa boss. Sijui kwa nini. WhatsApp ilianzishwa na Jan Koum na rafiki yake Brian. Hao walikuwa wanafanya kazi Yahoo, lakini baadaye wakaacha, wakakaa muda mrefu sana bila kazi. Wakajaribu kuomba kazi Facebook lakini wakakataliwa. Siku moja Jan, ilikuwa ni siku ya birthday yake, akaenda kujinunulia iPhone. Baada ya kununua akagundua kwamba iPhone anatoa fursa ya watu kuanzisha apps na kuziweka kwenye iPhone. Kwa hiyo ndo akaja na idea ya WhatsApp. Enzi hizo WhatsApp mwaka 2009 kazi yake ilikuwa tu ni kuonyesha kama mtu yuko online au yuko offline au yuko busy. Maana yake kwamba kama nataka kumpigia mtu simu ya kawaida naangalia kama yuko online, yuko hewani, basi. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya WhatsApp. Alivyoanza, marafiki zake waliipenda na yeye akawa na shauku ya kuendelea kuitengeneza, lakini ilivyotoka watu hawakuifurahia sana. Baada ya miezi michache iPhone iliboresha simu yake, ikaongeza uwezo wa push notification, yani kukutaarifu wewe mtu akituma message. Hiyo ilimsaidia Jan kufanya WhatsApp iwe ni app ya kutuma ujumbe, kwa sababu sasa hivi alikuwa anaweza kutuma ujumbe na mtu anaweza kupata ile notification kwamba ujumbe umemfikia. Baada ya kutengeneza app ya kutuma ujumbe, WhatsApp ilipokelewa vizuri zaidi kuliko mwanzo. Kuna vitu vitano ambavyo waanzilishi Jan Koum na Brian walifanya vilivyowasaidia kwenye mafanikio ya WhatsApp. Kitu cha kwanza, akiba. Jan na Brian walivyokuwa wanaanzisha WhatsApp, walitumia akiba zao kwa karibia miaka miwili kuendesha WhatsApp. Ni vizuri sana kuweka akiba yako ili uweze kuitumia baadaye kuanzisha kitu chako. Unaweza ukaweka akiba benki kwenye akaunti ambazo zinatoa riba, au unaweza hata ukawekeza sehemu fulani ili hela iendelee kuzalisha, baadaye uweze kuitumia kufanya kitu chako. Kitu cha pili ni rafiki. Chagua marafiki wazuri. Jan Koum alikuwa na marafiki wawili wazuri. Mmoja alikuwa ni Brian, mwingine alikuwa ni Alex. Brian ambaye baadaye alikuja kuwa mwanzilishi wa WhatsApp pia alimtia sana moyo wakati alikuwa anataka kuacha. Kwa hiyo Brian alimshauri aendelee kuitengeneza WhatsApp, kuiboresha WhatsApp mpaka WhatsApp ikawa ni nzuri zaidi. Na Alex Fisherman ni rafiki yake mwingine ambaye ndo alikuwa mtumiaji wa kwanza kabisa wa WhatsApp, lakini pia alimsaidia sana kutafuta wafanyakazi wengine kwa sababu alikuwa na connection nyingi. Kitu cha tatu ni uzoefu. Brian na Jan Koum waanzilishi walikuwa na uzoefu kutoka Yahoo, na wanasema kwamba uzoefu ule uliwasaidia sana walipokuwa wanaanzisha WhatsApp, kwa sababu kwanza walikuwa wanajua ni vitu gani vya kufanya, lakini pia walikuwa na connection, kwa hiyo ilikuwa rahisi sana kutafuta wafanyakazi kutoka Yahoo kuja kuwaunga WhatsApp. Na kama wewe unaweza ukawa unatafuta kazi, sio lazima iwe ni ya kulipa, hata kama haikulipi, lakini kama inakupa uzoefu inaweza ikatosha sana wewe kufanya kitu kingine. Kitu cha nne, jaribu kitu kimoja alafu usikate tamaa. Brian alimwambia Jan kwamba vumilia miezi michache. Miezi michache baadaye ikalipa. Kwa hiyo na mimi nakwambia kwamba vumilia ukianzisha kitu fulani, kifanye kwa miezi michache, kifanye hata kwa mwaka, kinaweza kikalipa. Na unaweza usipate hela moja kwa moja au haraka, lakini kama kina impact kwa watu, kama kinasaidia watu, kama watu wanakipokea vizuri, maana yake kina uwezekano wa kuzaa matunda makubwa sana. Jan na Brian walivyoanzisha WhatsApp mwanzoni haikuwa nzuri, lakini baada ya miezi michache baadaye WhatsApp ikapokelewa vizuri sana. Ingawa walikuwa walipi bado, lakini walikuwa na watu wengi, na hicho ndicho kiliwafanya waendelee kuifanya WhatsApp mpaka ikafanikiwa sana, hata baadaye kununuliwa na Facebook kwa bilioni 19. Kitu cha tano, sikiliza watu wanataka nini. Mara ya kwanza Jan alidhani kwamba watu wanataka kujua tu kama mtu yuko online au yuko offline, lakini baadaye akagundua kwamba watu wanachohitaji ni app ambayo itawasaidia wao kuwasiliana na ndugu zao ambao wako nje za nchi. Alivyogundua hicho, alipata mapokezi makubwa sana kwa sababu watu waliendelea kuidownload kwa wingi na kwa kasi kubwa sana. Lakini pia watu walikuwa wanatamani sana kuwe na magroup WhatsApp, akaamua anzishe magroup. Na pia watu walikuwa wanatamani kutuma zaidi ya ujumbe, walikuwa wanatamani kutuma picha, akaweka pia uwezo wa kufanya hivyo. Alivyofanya hivi vitu, watu zaidi ya milioni tayari walikuwa wanatumia WhatsApp.
Kwa sababu waliona kwamba hii ni app nzuri sana, ina vitu vingi ambavyo sisi tunavihitaji. Wiki ijayo nitaendelea na mambo mengine manne yaliyosaidia WhatsApp. Asante kwa kuangalia na kusikiliza.
Subscribe wewe, subscribe mwenyewe, yeah, subscribe wewe, subscribe mwenyewe.